Leo tunaenda kusikia habari moja.
Today we are going to hear about
Bwana anasema msiulize ulize.
God is saying, don't ask, ask.
Msiulize ulize.
Don't ask, ask.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msiulize ulize.
Don't ask, ask.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 27.
1 Corinthians 10, verse 7.
Korinto 10, Wakorinto wa kwanza mstari wa 10.
1 Corinthians 10,
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17.
verse 17 says,
Biblia inasema, kwa kuwa mkate ni mmoja,
Ndio. Kwa kuwa mkate ni mmoja.
sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Ndio hivyo ninavyosema kweli. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 27.
1 Corinthians 10, verse 20.
Mstari wa 27 Biblia inasema, na mtu aliyeamini akiwa na mtu asiyeamini akiwaalika, nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamiri.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Anasema na mtu asiamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kilichowekwa mbele yenu bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamiri,
And the person who does not believe, if they invite you, and then you want to go, eat everything that is offered before you without even asking, because
kwa sababu ya dhamiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu unashindwa kupokea wakati mwingine
There's some things that you fail to receive some other time.
vinavyotamkwa juu yako kwa sababu ya kuuliza uliza,
They've been speaking over you because of asking so much.
kwa sababu ya kuuliza uliza.
Because of asking so much.
Kuna neno linatamkwa juu yako, kisha wewe unaanza kujenga maswali ndani yako,
There is a word spoken over you. Now you start to ask questions inside of yourself.
huyu ni nani mpaka aseme maneno haya?
Who is this person until they must say this?
Matokeo yake unatoka
The end result is that you leave without receiving.
bila kupokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe tunachotakiwa, kila neno jema linalotamkwa juu yako,
We are supposed to, every good word that is spoken over you, don't look at the education of that person.
usiangalie elimu ya yule mtu anayesema, usiangalie maisha aliyoishi huyo mtu aliyesema, usiangalie unamjua kwa jinsi gani.
Don't look at the life of that person, what he lived. Don't see how well you know that person.
Wewe pokea kilichotamkwa,
You just receive what has been spoken.
na ndipo kitakapotenda muujiza ndani yako.
And that's when you're going to receive the miracle.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu cha Yohana.
I want us to look the book of John,
No, nataka tuangalie Marko
the book of Mark,
sura ya 6
Mark 6,
mstari wa kwanza mpaka wa 6a.
1 to 1 to 6.
6a.
Biblia inasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao,
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao.
wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema,
Wengi waliposikia wakashangaa wakisema,
huyu amepata wapi haya?
Huyu amepata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Ni hekima gani aliyopewa huyu?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Huyu si yule seremala
Huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni,
mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu?
Na maumbu yake hawapo hapa kwetu?
Yesu akawaambia.
No, hujamalizia.
Wakajibu wakajikwaa kwake.
Yes.
Mstari wa 4. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache Akawaponya. Mstari wa 6a. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao.
Amen.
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 Amen. Yesu alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa.
Jesus, he was born in an ordinary place.
Na kuzaliwa kwake kulikuwa kumetabiriwa.
And for him to be born, it was predicted.
Na watu wote walijua kwamba atazaliwa Masihi.
And so many people that knew that Jesus was going to be born.
Lakini alimezaliwa si katika nyumba ya kifalme.
But he was not born in a nice place.
Katika watu ambao hawajaenda shule.
He was born in a place where people did not go to school.
Katika watu ambao hawana cheo. Katika watu ambao hawana cheo chochote.
The people did not have any kind of level.
Yesu akazaliwa mazingira yale.
Jesus was born in that place.
Yusufu alikuwa fundi seremala.
Joseph was a carpenter.
Carpenter. Na Yesu alipokuwa kijana,
And when Jesus was a youth,
hakupata muda wa kwenda shule.
he didn't have time to go to school.
Aliungana na baba yake kuanza kufanya kazi ya useremala.
He just connected with his father to start to work.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilifikia wakati
But then the time reached
ambapo anaanza kufanya kazi ya Mungu.
he started to do the work of God.
Miujiza mingi ikaanza kutendeka.
So many miracles start to be done.
Na wakati sasa hii miujiza ikitendeka, ndipo watu hawa tumesikia wakaanza kuhoji, wakaanza kujiuliza uliza, wakasema huyu mtu, hekima hii, elimu hii ameipata wapi?
When these miracles were done, that's when we hear about these people. They started to ask. They started asking each other. They said, this person, where did he get this education? Where did he get it from?
Huyu si ni mtoto wa yule seremala?
He's just the son of the carpenter.
Yule jamaa ambaye tukitaka kupata kigoda cha kukalia ndo tunamwagiza.
When we wanted to go and fix something by his father,
Tukitaka kupata kibao cha kusukumia chapati ndio tunamwagiza.
when we wanted to go and make something to fix chapati, we went there.
Sasa hii mamlaka ameipata wapi?
Where did he get this authority from?
Wakaanza kuuliza uliza.
And they started to ask each other that.
Na katika kuuliza uliza, Biblia inasema wakajikwaa.
And in the midst of asking each other, the Bible said that they were stuck.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika kujikwaa kwao, Biblia inasema hakutenda miujiza
So now when they were stuck, the Bible says he didn't do miracles,
isipokuwa
but
kwa wachache aliowekea mikono nao wakaponywa.
to the little that he laid his hands on, and they were healed.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanashindwa kupona.
There's some people who fail to get their healing.
Kuna watu wanashindwa kupokea miujiza kwa sababu wanajua historia ya mchungaji, kwa sababu wanajua historia ya askofu.
There's some people who fail to receive their miracles because they know the history of the pastor, because they know the history of the apostle.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanajua historia ya mchungaji.
They know the history of the apostle.
Inawezekana si historia ya mchungaji tu,
It may be possible that it's not the history of the apostle, even their parents.
wanajua mpaka historia ya wazazi wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anapokuwa amepokea nguvu za Roho Mtakatifu, anapokuwa amepokea nguvu kama jinsi Biblia inavyosema, anasema kaeni Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu.
When that person receives the power of the Holy Spirit, when he receives power, like the way the Bible says, and say, live in Jerusalem until you receive the power.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu ambaye wewe unamjua, inawezekana mnamjua historia yake toka mwanzo.
So now this servant of God that you know, it is possible that you may know the history from the beginning.
Inawezekana mnamjua Askofu Ndaki toka nauza miwa pale Magu, lakini sio Ndaki yule alikuwa nauza karanga na miwa pale Magu.
It is possible that you may know that person from, he was just selling.
Leo ni Ndaki mwingine ambaye ana historia tofauti na historia ambayo ulikuwa unaijua.
He is another person today. He has a different history and the history that you knew.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Utamkuta Ndaki huko madhabahuni hapo.
You will see that he's in the altar.
Inawezekana tumetoka kijiji kimoja.
It's possible that we come from one village and we are saying we were selling canes together.
Unasema huyu jamaa si ndio tulikuwa tunauza naye miwa pale? Huyu si ndio tulikuwa tunauza naye karanga pale?
We were selling peanuts together.
Maarifa haya na hekima hii ameipata wapi?
Where did he get this kind of a knowledge from?
Watu watajikwaa.
People are going to ask.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anayetenda kazi ndani ya mtumishi wa Mungu
The one that does the work inside of a servant of God, it is not the education of university.
sio elimu ya chuo kikuu, Sio masters, ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi.
It is not the masters. It is the Holy Spirit that is working inside of that person.
Haijalishi amesoma, haijalishi hajakanyaga kabisa darasa la kwanza, lakini akiwa na Roho Mtakatifu mambo makubwa yanatokea.
It doesn't matter whether they went to school or whether they went to grade 1 or not. But if they have the Holy Spirit, great things will happen.
Usitake kujua elimu yake, wewe angalia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake, ndipo utakapoweza kupokea.
Don't want to know his education. You just look at the power of God that is inside that person. That's when you will be able to receive.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usiulize ulize.
Don't ask.
Haleluya.
Amen.
Walishindwa kupokea uponyaji ni kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu vizuri, walikuwa wanamjua Yusufu vizuri.
They failed to receive the healing. It is because they knew Jesus very well. They knew Joseph very well.
Kwa hiyo hata Yesu alipofika pale, akiwa anataka kuwasaidia, akiwa anataka kuwaponya, wakaanza kuuliza uliza, wakaanza kuhoji elimu yake, wakaanza kuhoji uwezo wake.
So even though Jesus arrived at that place and he wanted to help them, he wanted to heal them, they started to ask each other. They started to ask his education. They started to ask his ability.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Twende tuangalie mtu mmoja
Let's look at one person
katika kitabu cha Yohana sura 5
in the book of John 5,
mstari wa kwanza mpaka 15.
1 till 15.
Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka 15.
John 5, 1 till 15.
Biblia inasema,
Ndiyo.
baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu.
Baada ya hayo ndiyo.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Ndiyo.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka
akaingia katika ile birika
akaingia katika ile birika.
akayatibua maji.
Ndiyo.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 38.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomwona huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
akajua amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, maana
Yule mgonjwa akamjibu, Maji yanapotibuliwa.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Ndiyo.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Ndiyo.
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesikia habari ya huyu mtu
We heard about this person
ambaye amekuwa mgonjwa miaka 38.
that he was sick for 38 years.
Na katika Yerusalemu ni uponyaji wa aina moja tu uliokuwa unajulikana.
In Jerusalem, there was one healing only.
Ni kwamba malaika alikuwa anashuka, anaingia ndani ya birika yenye maji, na maji yale anapoyatibua,
It's either the angel came down, entered in that place, and when the water is going up,
mtu mmoja tu wa kwanza
only one person, when he's entering there, he's healing.
anapoingia pale ndio anapona. Kwa Kwa sababu hiyo, si wagonjwa wengi walikuwa wanapona.
Because of that, it was not many people, many sick people were getting healed.
Ndio maana ikapelekea yeye, na si kwamba kulikuwa na foleni.
That's why it was like this. It was not that there was a line.
Kulikuwa hamna foleni.
There was no line.
Ilikuwa ni kwamba ujanja kuwahi.
It was for you to become early.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni ujanja kuwahi.
It was for you to come early.
Kwamba ukimwona malaika ameshuka, maji ametubua, wewe ukiwahi ndio unaipokea.
That if you see the angel come down and the water is there, if you are early, you receive.
Na ndo kitu ambacho kilikuwa kinajulikana.
That was the thing that was known.
Ilikuwa hakuna hospitali, ilikuwa hakuna kitu kingine chochote.
There was no hospital. There was no other thing.
Lakini Yesu akiwa anajua kabisa watu wamejazana pale,
But then Jesus knew very well people were filled there.
na anajua kabisa hawaamini katika uponyaji mwingine wote,
And he knew that they didn't believe in any other healing.
alikwenda moja kwa moja kwa yule mtu aliyekaa miaka 38.
He went directly to the person who stayed there for 38 years.
Alipomkuta yule ndugu pale,
When he met that person there, he asked him just one question.
alimuuliza neno moja tu, uko tayari kupona?
Are you ready to receive a healing?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na yule mtu akaanza kujitetea, akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kuniweka kwenye birika,
And that person, he started to defend himself and said, Jesus, I don't have anyone to send me there.
kwa sababu kila malaika anapotibua maji ndipo mtu mmoja ananiwahi mimi, anaenda anaingia anapona.
Because every time an angel comes down, he takes water. One person overtakes me and goes and receives their healing.
Ni kwa sababu gani?
Why is it that this person did not know Jesus?
Huyu mgonjwa alikuwa mjui Yesu, alikuwa mjui Yesu.
He didn't know Jesus.
Ukiangalia umri wa huyu mgonjwa miaka 38, ina maana ameanza kuugua
If you look at the years of this, the years of this sick person, 38 years, he started to get sick, even though Jesus was not yet born.
kabla hata Yesu hajazaliwa. Kabla Yesu hajazaliwa,
Before Jesus was not born, that person was sick.
yule mtu alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo hata kama Yesu alikuwa anatembea na hubiri, yeye alikuwa hajui.
Even though Jesus was walking and preaching, he didn't even know about it.
Yeye tumaini lake lilikuwa kwenye yale maji.
His hope was in that water.
Lakini tumesikia baada ya Yesu kumuuliza swali na akamwambia sina mtu wa kumweka pale,
But then we heard, after Jesus asking him a question, and he said that he doesn't have anyone to take him there.
Yesu akasema neno moja tu, beba godoro lako uende.
Jesus just said one word: take your mattress and go.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akamwambia beba godoro lako uende.
He said, take your mattress and go.
Na aliposikia ile sauti,
And when he heard that voice,
hakuwa na maswali ya kuuliza uliza, hakuwa anataka kumjua hata huyu anasema ni nani, hakutaka hata kujua kwamba wewe umetoka wapi unayeniamuru
he didn't have any questions to ask. He didn't even want to know who is this person saying that. He didn't even want to know where this person is coming from who wants to command me
kwamba niondoke bila kuingia kwenye birika.
to go without going to climb in the water.
Ninaponaje kabla sijaingia kwenye birika?
How do I get my healing without getting in the water?
Lakini yeye alisikia sauti tu,
But then he heard the voice.
aliyosikia ni hili,
What he heard was this: take your mattress and go.
beba godoro lako uende. Ndio sauti aliyosikia.
That is the voice he heard.
Na aliposikia ile sauti akaitendea kazi, akabeba godoro akaanza safari.
And when he heard that voice, he worked upon it. And he took his mattress and then he started to go.
Na Biblia inasema ugonjwa wake ukapona kabisa.
And the Bible says his sickness got healed completely.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua alipona kwa sababu gani?
You know why he got his healing?
Hakutaka kuwauliza uliza.
He didn't want to ask so many questions.
Hakutaka kujua historia ya Yesu.
He didn't want to know the history of Jesus.
Hakutaka kujua hata ametoka wapi.
He didn't even want to know where he comes from.
Na ndio maana ukisoma neno hapa linasema kwamba wakati anaondoka ilikuwa ni siku ya Sabato.
And that's why when you read the word here, I'm saying when he's going, it was the day of the Sabbath.
Watu wakaanza kumuuliza uko njiani, kwa nini leo ni siku ya Sabato umebeba godoro?
People started to ask him in the roadway, today is the Sabbath. You are carrying your mattress.
Jibu ilikuwa ni moja tu, yeye aliyenifanya kwa mzima ndiye ameniambia nibebe godoro.
He just gave them one answer. The one that made me to become well is the one who told me to take my mattress.
Haleluya.
Amen.
Akaulizwa ni nani aliyekwambia?
And then they asked him, who told you?
Akasema mimi simjui.
And then he said he doesn't know him.
Haleluya.
Amen.
Akasema mimi simjui.
He said he does not know him.
Kuna watu mmekalilishwa majina
There's some people you have been welcomed the
majina kwenye media
names in the media,
kwamba ukiombewa na fulani
that if you've been prayed for a certain pastor,
unapona faster. Sasa ukikutana mtumishi wa Mungu ambaye hata jina lake hujui, hujui historia yake, lakini nguvu ya Mungu iko ndani yake, Utakapoambiwa omba huyu mtu, shida yako inawezekana umeomba kwa miaka mingi, lakini hujapata suluhisho.
if you meet the servant of God, even though his name is not well known, you do not know his history, but then the power Of God is within that person. When you have been told to pray with this person, it is possible that you prayed for so many years because you did not get the solution.
Wengi wetu tutataka kujua historia yule mtu.
So many of us, we will want to know the history of that person.
Unataka kujua yule mtu ni nani.
You will want to know who's that person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matokeo yake, hata kama atakuombea, kwa sababu una mashaka, hautapokea.
The result is, even though that person may pray for you, because you are so worried, you will not receive your healing. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi leo tunatembelea majina, tunatembelea historia.
So many people today, we are walking with names. We are walking with history.
Yule pale anamjua.
That person.
Haleluya.
Amen.
Askofu Ndaki, huyo hata kumsikia sijawahi kumsikia.
They will say, we did not even hear about him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya Baba Maxime,
God
sababu alipeleka taarifa
because he was taking information about Askofu Ndaki that he was in Belgium.
za Askofu Ndaki ambaye yeye alikuwa Belgiji. Taarifa zimetoka kutoka Kongo Goma
The news was from Congo, Goma, to the people that have been testifying the great things that have been done there.
kwa watu walioshuhudia matendo makuu ya Mungu pale. Lakini na yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao
But then him, he was one person with the people that they walked everywhere because of the names of the servants of God.
walitembea kila mahali kwa sababu ya majina ya watumishi wa Mungu. Akaamini nikifika mahali pale
And then he believed that if I reach that place, I will receive my healing.
uponyaji umetokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Aliamini hivyo,
He believed that.
na katika ushuhuda wake mmemsikia
So now his testimony, you heard him very well.
kwamba alienda mpaka akafika mahali akafilisika.
He reached a place until he had no more money.
Akafilisika kabisa,
He was completely broke
kwa sababu alikuwa naamini kila anapoelekezwa
because he believed so well wherever he was directed that when he arrives there, he will receive his healing.
kwamba kweli atafika atapata uponyaji. Lakini cha kushangaza, anapewa jina la mtu ambaye hajawahi kumuona hata kwenye media.
But then what made him shocked, he's just giving a name that he has never even seen him in the media.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hajawahi kumuona hata kwenye media.
He has never seen him in the media.
Hata siku moja sikio lake halijawahi kusikia hilo jina.
Even though one day his ears did not hear him, because he had a need, he didn't want to know the history.
Lakini kwa sababu alikuwa na uhitaji, hakutaka kujua historia. Yeye alisikia neno moja tu, mpigie simu, atakuombea na wewe utapona.
He just heard one word, just call him. And then he's going to pray for you, and you're going to receive your healing.
Na alipoamini, tukaomba pamoja naye
And when he believed, we prayed together with him, and God healed him.
na Mungu amemponya. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiulize, miaka 16
Ask yourself, for 17 years, he's in overseas.
yuko Ulaya, ni sehemu ambapo hakuna kipimo ambacho hakipo,
There is a place where there's no place where you cannot get testing when you have a certain sickness.
lakini vipimo vyote, kila akiingia kwenye vipimo
But then when you went to the test, he just saw negative.
vinaonekana negative, lakini ni mtu ambaye anaumia,
But then there was a person who was just feeling pains.
lakini ni mtu anayeumia.
But the person was just feeling pain.
Lakini baada ya kusikia sauti na kutii ile sauti, ndipo aliporudi hospitali na madaktari ndo akagundua ugonjwa
But then after hearing a voice and to listen to that voice, that is when he went back to the hospital, and then the doctors saw his sickness.
na ndo akaweza kumtibia.
That's how they were able to treat him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wenu hapa mnabaki jinsi mlivyo kwa sababu mnajua historia ya mchungaji wenu,
So many of you here, you are staying the way you are because you know the history of your pastor.
mnajua historia ya askofu wenu.
You know the history of your pastor.
Kwa hiyo mnakuja kanisani kwa mazoea, kwa sababu ni Jumapili, huna mahali pa kwenda kuabudu, basi unakuja ifanyeje?
So now you come to church because you are used, because it is Sunday, you do not have a place to go and worship. So you just come that way.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Roho Mtakatifu hana shule.
The Holy Spirit, he doesn't have a school.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nguvu za Mungu huwa zinashuka kwa mtu yeyote, hata asiyekuwa na historia, hata asiyekuwa na historia ile ambayo wewe unaitegemea, ndio huyo Mungu anaweza kumtumia.
The power of God, it comes down to any person, even though that person may not have a history. That thing that you are determined is the one God is going to use.
Utakaa usubiri historia.
You sit and wait for the history.
Leo tumesikia, msiulize ulize.
Today we have heard, Don't ask,
Wewe pokea.
Just receive.
Haleluya.
Amen.
Wewe pokea.
You
Pokea.
Just receive.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up by your feet.